Some of your views. But now we go straight to a top story. These are: two people died early today and over 10 others seriously injured when a bus rammed into a stationary tanker in Muguga area, Kikuyu. The accident would have been catastrophic had the fuel tank exploded upon impact in the 5M accident. The injured passengers were rushed to Thogoto Hospital in Kikuyu. Ode Francis with that story.
A serene Saturday morning shattered by tragedy on the James Gichuru Rironi Highway. A journey turned tragic for the passengers aboard the Eldoret Express. Just before the break of dawn at 5:30 a.m., the 62-seater bus traveling to Nairobi rammed into a stationary tanker. Two people died on the spot, while over 10 were injured.
Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara, na kwa hivyo hapa unaona kuna mteremko. Mwenye basi na vile alikuja, nafikiri akashindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma.
Wote walikuwa wanaelekea barabara, sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma, na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande mmoja wa barabara, upande wa Nairobi.
Poor visibility caused by night-long rains is suspected to have caused the early morning accident. The survivors' cries pierced the morning air, their plight now a stark reminder of nature's unforeseen fury and the fragility of life on the road.
Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha.
As the rain persists, a plea has been made to drivers to drive with caution.
The carelessness ya madriver wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote.
The latest report from the National Transport and Safety Authority NTSA indicates that 1,108 individuals have lost their lives in the road accident in Kenya from January to April 1st, 2024. Speeding and drunk driving have been identified as primary causes of the accidents. Additionally, a news release from NTSA on March 23rd of 2023 reported a 4.6% reduction in fatalities compared to the previous year, with a total of 974 fatalities recorded. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Continue to call upon all road users to be careful on the roads, especially during this time that the roads are wet due to the ongoing long rains. Now, health services in public hospitals across